Hii ni Mtoro TV.
Naam, ni hitimisho kubwa kabisa la dua maalum hapa kwa Sheikh Othman Michael, ambapo kulikuwa na dua kubwa, dua mahususi kabisa ambao limefanyika hapa maeneo ya Chanika. Watu walikuwa ni wengi sana hapa. Ni dua kubwa ambao lilianza pale mida ya saa 7. Nipo na Sheikh. Sheikh, asalamu alaykum.
Kweli. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako?
Habari safi tu.
Dua limekwenda kama vile ulivyotarajia?
Naam, dua limekwenda kama tulivyotarajia na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia iwe kabuli kabisa.
Ndio. Iwe kabuli kabisa.
Kila mmoja akitoka furahi tu hapa.
Kila mmoja akitoka furahi. Na imekuwa ni kawaida yake Sheikh Othman Michael kufanya dua hapa, lakini hii ya safari hii umeonaje, ina utofauti gani na dua ambazo zilizokuwa zimepita?
Zote kama kawaida, dua ni dua tu, lakini ya leo ilizidi mambo yake.
Ndio.
Alizidisha dua zaidi, manake tulichukua masaa mengi, tulianza kuanzia saa 7 mpaka hivi asubuhi tumemaliza swali subuhi. Lakini kawaida huwa anaanza mara nyingine saa 8, lakini hii ya leo ilikuwa imeanza saa 7 mpaka
Hii imeanza saa 7. Kwa hiyo imekuwa vile vile kama tulivyotarajia na kuna vingine vimeongezeka zaidi.
vitu vimeongezeka.
Basi nikushukuru sana, ukapumzike mzee wangu.
Inshallah.
Ndiyo, ni moja ya wazee wetu ambao walikuwa hapa katika hii dua maalum, dua mahususi kabisa hapa kwa Sheikh Othman Michael maeneo ya Chanika, ambapo dua ndo lilipofanyikia maeneo haya. Mimi naitwa Mpinga Shari na hii tulikuwa Mtoro TV na tulikuwa mubashara kabisa tukiwa tunakuletea wewe faida mbalimbali, tulikuwa tunakuletea wewe ili tufaidike wote, ili faida tupate wote, mimi na wewe ambaye unaendelea kututazama kila siku. Na nipo na Sheikh Othman Michael. Sheikh, asalamu alaykum.
Alaikum salam Sheikh, vipi hali?
Habari yako?
Alhamdulillah.
Tumeona dua kubwa limefanyika tangu pale mida ya saa 7 usiku.
Naam.
Dua limekwenda kama vile matarajio yako ambayo ulivyokuwa unatarajia?
Kabisa, alhamdulillah, muda tumebalance vizuri na imeenda kama vile tulivyotaka.
Ndio.
Alhamdulillah.
Limekwenda kama vile ulivyotaka.
Kama vile tulivyotaka, tunachosubiri ni majibu kwa Allah. Kwa kila mmoja ambaye amehitajia dua tumemwasilishia na sisi wenyewe tumejiombea.
Ndio. Ndio. Labda kwa faida ya yule ambaye amechelewa, kwa nini tulianza muda wa saa 7? Kwa sababu usiku wengine wanasema usiku unaanza saa 2, usiku unaanza saa 1, saa 3. Wengi wanafanya madua, tunaona muda ambao wanaanza, lakini kwako imekuwa tofauti kwamba tumeanza saa 7, imekuwa ni lazima tuanze saa 7. Kwa nini?
Kwa sababu kwanza tulikuwa tunatafuta ile usiku una theluthi tatu. Alhamdulillah, sorry. Alhamdulillah. Serusi tulianza theluthi ya pili kuanzia saa 7 kwa sababu tuna vitu vingi vya kusoma. Usiku bora ni kuelekea alfajiri. Ile usiku bora kuelekea alfajiri kwa tunausubiri katika adhkari na vitu vingine. Kwa hiyo tumeanza saa 7 ili tuna vitu vingi vya kusoma ili tuweze kumaliza adhkari nyingi. Tungechelewa kuanza ingekuwa ni hatari. Ama kuanza mapema kama saa 2 tulikuwa tunatafuta tahajjud, maana tahajjud ni ulale uamke, lakini saa 2 bado hujalala, hiyo itakuwa ni qiyamul lail na tahajjud ina fadhila zaidi. Ndio maana
Sawa, lakini Shehe, unawaambiaje baadhi ya waumini ambao wanatamani labda hichi kitu wameona kabisa labda wamechelewa, wanakiona tu mitandaoni, wanakiona online, lakini wameona mbona sisi kama tumechelewa, labda mara nyingine kitafanyika lini labda?
Hichi kinafanyika kila wiki mara mbili, usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu kama leo, na usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi. Kwa hiyo wale watu wote ambao wako mbali wakitutembelea, kwanza wasikose kushiriki dua kama hizi na wazihesabie hizo siku, kwamba wajue usiku wa Jumapili shekhe anakesha kwa pamoja, usiku wa Jumatano shekhe anakesha. Ama mimi binafsi kila siku tunakesha, ila kwa ajili ya watu kwa pamoja ni hizo siku mbili. Kwa hiyo mtu akitoka Marekani anatutembelea, hata anakuja kufanya dua, aweke na muda wa ratiba wa hizi siku hizi, atafaidika zaidi na zaidi na zaidi, alhamdulillah. Na dua hii tuna staili nyingi, leo tumefanya kwa staili hii, siku nyingine itarekodiwa itakuwa kwa staili nyingine tena.
Basi Shehe, nikushukuru na nisikuchoshe, maana tulikuwa tunafanya mambo mazito hapa.
Asante sana. Kweli, asante.
Nikushukuru sana Shehe Othman Michael. Ndiyo, ni Shehe Othman Michael ambaye leo alituongozea dua hapa maeneo ya Chanika. Tulifanya vitu vikubwa sana, ilikuwa mambo mazito sana. Nipo na moja ya waumini ambao tulikuwa nayo hapa. Shehe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Alhamdulillah.
Matarajio yako yamekwenda vile vile?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya dua na shekhe na waumini wengine. Mwenyezi Mungu amesema tumuombe, basi moja kumlilia Mwenyezi Mungu inshallah.
Sawa, kwa faida wanatazama, ustazi nani labda?
Mimi naitwa Abdallah Chuma Uzenge, Ni miongoni mwa washiriki wa maombaji wa Mwenyezi Mungu hapa. Tulishiriki dua leo kuanzia saa 7. Kwa hiyo ni kama ada yetu kumuomba Mwenyezi Mungu, ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu tumuombe, basi tumeshirikiana katika jambo kama hilo.
Sheikh, ni mara ngapi unashiriki dua za Sheikh Othman Michael?
Sheikh Othman mimi wanamfuatilia katika maeneo mbalimbali. Kushiriki moja kwa moja leo ni mara ya kwanza, lakini kushiriki kupitia social network katika TV zenu kama hizi na kadhalika, basi nashiriki mara nyingi sana. Lakini leo nimepata fursa kubwa, alhamdulillah, nimeshiriki dua hii. Basi wallahi natarajia mazuri mengi sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Basi nikushukuru sana Sheikh na wewe.
Alhamdulillah, asante sana.
Tusubiri majibu kutoka kwa Allah. Ndio, shukrani.
Inshallah kutoka Allah, asante sana.
Ndio, shukrani sana, shukrani sana. Nilikuwa na Sheikh Abdallah ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa muda mfupi uliopita. Mimi naitwa Mpinga Shari na hii ni Mtoro TV. Tulikuwa mubashara tunakuletea wewe mambo ya faida kutokea hapa hapa katika hichi kisomo, katika hii dua, katika huu mkusanyiko ambao Sheikh Othman Michael ametukusanya hapa maeneo ya Chanika. Shukrani sana, naendelea kutazama Mtoro TV.
Hii ni Mtoro TV.